Luke, we are looking at Luke chapter 11. Let's start by chapter 11, Jesus teaching on prayer. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished one of pray, just as John taught his disciples. Hiyo ni Luke 1. Tunakuja mpaka 5. Let's come up to 3. One day, Luke 11, 1 to 4. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished one of prayer, just as John taught his disciples, he said to them, "When you pray, say, Father." When you pray, say, Father, hallowed be your name. Hallowed be your name. Your kingdom come. Your kingdom come. Give us each day our daily bread. Give us each day our daily bread. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us. Forgive, forgive. Guys, kama kuna mtu alikukosea, please forgive him or her. Forgiving is the key to get what we want. If you forgive, Lord will forgive you and you will get your reward. Yes. If you forgive, God will forgive you. And lead us not into temptation. Kitu nafaa kuomba useme Mungu akuepushe na majaribu yoyote. Hiyo ni majaribu ya nini? Majaribu ya nini? Usikate tamaa wala usiseme imekuwa. Ukishasamea, Mungu atakusamea. Na kitu unamuomba, unamwambia akuepushe na majaribu inayotokea mbele zako, majaribu ya mabaya, majaribu za majali, majaribu za kukosa kazi, majaribu yoyote uliojaribiwa nayo, Bwana anasema atakuepusha nayo. Atawakomesha, atawawekea mipaka, hawatakukaribishia wala hawatakugharirisha. Mtiini Mungu na yeye atawabariki. Kaeni ndani yake na mjue kwamba yeye ndiye Mungu. Muwe wavumilivu, kwa maana mvumilivu pia walisema aliula mbivu. Mvumilivu wa Mungu hupata baraka kwake Mwenyezi Mungu. Zamani nikikumbuka nilikotoka, hata niliko sahii, ninashukuru Mwenyezi Mungu. Si ati ninayo, sina, lakini uzima amenipa na uwepo amenipa na baraka pia anazidi kunimwagia, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, Mungu mmoja tu, Muumba wa ardhi na nchi, Muumba kila kitu ndani yake. Baba atuwezeshaye, atufunike kwa Jumapili hii, na wasihi mzidi kutiini Mungu na mzidi kujua neno lake na mzidi kukaa pia ndani yake. Hallelujah. Praise God. Kweli ni Mungu, na tuzidi kukaa ndani yake, maana anasema asemapo mali, apendaye dunia hupenda kufa, wala apendaye dunia hupenda kufa, na apendaye Mungu hupenda uzima na mwangaza. Kwa maana usimpende dunia sana, Penda na Mungu pia, na uwezi penda vitu viwili.
Huwezi penda dunia upende Mungu. Chagua moja. Asanteni sana.